Shoga, nikupe umbea ulo trend sasa hivi. Shoga, mumeo kaongeza mke wa pili, upo? Jana tumetoka zetu kula ubwabwa huko. Anyway, we naye nakupa umbea unakunja uso. Baada nakupa umbea kama wewe uchangamke shoga, unaanza kumkunjia uso.
Mwenyezi Mungu anasema oweni katika wanawake kuanzia wawili, watatu mpaka wanne.
Ndio maana kila siku ananiambia hana pesa. Mke wangu stahamili, Ramadhani tu hii.
Ndio. Yaani wewe unaonekana huna akili ndio maana ukaikwa ndani, wana akili wanapewa pesa nje. Taishia kulala njaa shoga, upo?
Haya, nenda we, nishasikia, nenda.
Hey, haya baadaye.
Dada,
Be,
unajua kuna kitu kinanichanganya sana katika akili yangu.
kitu gani?
Nimemkuta Arafa kaanguka njiani. Tena isitoshe kavaa maguo ya ajabu ajabu. Alafu huku ana chupa la pombe. Yaani kile kitu kinistarabisha sana.
Hivi ndugu yangu Kindoki, hapa mtaani kuna mtu asiyejua kama Arafa anajiuza? Sema wewe ukiambiwa ni mkaidi. Nimeshakwambia karibia su mara ngapi? Yule si mwanamke sahihi kwenye maisha yako, lakini usikii. Unachoamua wewe kukifanya, ulichokipanga wewe ndio hicho hicho. Huambiwi wewe ukaelewa. Hamna mtu anayekwambia ukamsikia. Sasa ndugu yangu, unachokitafuta ni maradhi. Yule ataenda huko atachukua maradhi anapotoka nayo akuletee wewe, na akikupata ni sisi ndugu zako ndo tutakaohangaika. Hatoki yeye wala mama yake kuja hapa akatusaidie. Kwa ndugu yangu nakwambia tena mara ya pili, yule mwanamke sio sahihi.
Sawa dada, nimekufahamu na nitalifanyia kazi.
Odi. Asalamu alaykum.
Nilikuwa nakusubiria kwa hamu bwana wewe.
Nasubiria kwa hamu kwanza mke wangu hii nasichukua.
Kampelekee mkeo apike. Hiyo nazi tupu inapika kitu. Mie hapa nakustahamilia kwa kila hali mume wangu. Leo unanifanyia hivi? Mie kukustahimilia vyote, nistahimilie kwa sababu maisha magumu, sio na vipi, tayari zetu hazitimii. Leo wewe kweli unaenda kuniolea mke wa pili?
Mke wangu mimi sijaoa.
Nataka unyamaze kimya. Ndo ukajifanya rijali sana, ukaona bora ukaoe mke wa pili kweli eh? Kwa vile ulikuwa hujanitu, vile ulikuwa unaongea kweli.
Usisikilize maneno ya watu.
Mimi nilijua tu tunaongea, tunafurahishiana tu. Kumbe umeongea na umeenda kufanya kweli kitendo kweli. Mume wangu limeniuma, naomba unyamaze. Hilo limeniuma.
Mke wangu acha kusikiliza maneno ya watu, mimi sijaoa.
Naomba unyamaze. Na inazi yako sepa nayo. Ondoka, kampelekee huyo mkeo, mwambie hii yako haipiki. Haya. Ondoka. Ondoka.
Nimekuita hapa ili nikuombe radhi. Niliyofanya nimekudhalilisha, lakini nakuomba unisamehe. Sitorudia tena.
Unaona mambo unafanya mazuri. Mimi na wewe tunaishi asubuhi, usiku navaa maguo ambayo sio na unaenda kujiuza.
Sawa, lakini naomba unisamehe, sitorudia tena. Ilitokea tu bahati mbaya. Haikuwa lengo langu, imetokea tu jana bahati mbaya, lakini naomba unisamehe.
Inaonyesha si mara ya kwanza hii.
Hamna, jana tu imetokea.
Sawa. Nakusamehe, lakini ikirudia tena mimi na wewe basi.
Haya, nashukuru kwa kunisamehe.
Sawa.
Sitorudia tena na kuahidi tena sitorudia.
Sawa, ameisha.
Lete habari.
Sasa hizi poa mzima?
Safi, mambo vipi? Mzima uko poa?
Uko poa?
Unajua ni Radia?
Sijajua bado.
Leo nataka tuonane, lakini sio kule kwa mkaka yako, nataka tuonane nyumbani.
Kwa hiyo hivi unaniona mimi bei rahisi eh?
Mimi swala laki moja, mimi wa milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1. Umenisikia? Alafu mambo ya kitu vichochoroni sipendi na staki. Umenielewa? Na kuanzia leo kunitafuta staki. Hiyo laki yako moja peleka huko. Umenielewa? Mimi wa kugharamiwa kwenye milioni 1 kwenda.
Vipi shemeji, maana umenishangaza na umekuja kinyonge. Kuna nini huko kwema?
Kwema kama si kwema shemegi yangu.
Kwa nini?
Si huyo dada yako?
Haya dadangu kafanya nini?
Yaani dada yako siku hizi kambadilika sana. Yaani vitimbi anavyonifanyia ndani ya nyumba. Na kisa kikubwa anaambia kama mie na mke mwingine wa pili. Na ni swala ambalo kuwa mie sinalo hilo, wala sijafikiria kulifanya.
Sasa yeye hizi taarifa kazipata wapi?
Anavyoniambia shemegi, kama yeye kampata taarifa, kankuja mtu hasa kamwambia nyumbani. Mimi namuuliza huyo aliyokuambia Hassan nani kama mimi ninaoa? Hebu niambia nijue. Lakini kanshindwa kunambia. Kanshindwa kunieleza mfulani. Ninahisi kama ndoa yangu enda vunjika tu.
Shemeji, mimi nikupe pole tu. Lakini ujue yule mimi ndugu yangu. Nitamuita, nitaongea naye, nimueleweshe.
Shemegi, ikiwa hivyo itakuwa ni vizuri sana. Ila ndoa yangu iko kwenye hati ya saizi.
Ah, hapana, Mungu asijalie hivyo. Haitafikia huko. Mimi nitamuita, nitaongea naye, sawa?
Sawa shemegi yangu. Kama itakuwa hivyo hasa itakuwa vizuri.
Usijali.
Basi sawa, acha mimi niondoke.
Haya, karibu.
Haya.
Pole.
Asante.
Nimekuja na ubuyu mpya.
Ehe, nipe tena, mie tena kwa ubuyu.
Sijuzi nimetoka naye babu Mwarabu yule.
Ehe.
Nimelala naye usiku huu mmoja.
Toba. Eh?
Katoa milioni 1.
Asante shoga. Milioni?
1.
Asante. Ila shoga yangu na mimi utanisamehe.
Kipi?
Juzi nilikuwa naye Mwarabu. Na mimi nimelala naye. Kanifuata kajichanganya, nikaona nini nipite naye mie.
Ndo yale nilosema tukuja kugombana mimi na wewe.
Sikiliza shoga yangu, kugombana hatugombani. Umesikia? Wewe unachuna kiupande wako na mimi nachuna kiupande wangu shoga, upo? Masuala ya kugombana mimi na wewe tumejuana toka lini? Tumejuana zamani shoga, eh? Ije iwe yeye hajatugombanisha kipindi hichi. Shoga, unamchuna kiupande wako na mchuna kiupande wangu. Yaani tutamchuna mpaka ajiulize.
Haya, hamna tatizo, sikajipendekeza mwenyewe.
Ah, sasa.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi.
Haya. Sasa nakwambia mwaka huu lazima ajiulize kwamba maharage mboga au kiungio cha makande.
Kwani mimi mke wangu nakwambia nishaoa?
Kwa hiyo hivi mimi ninapokustahimilia mimi mjinga eh? Mimi mjinga?
Ujinga mke wangu.
Nataka unyamaze. Mimi mjinga nakwambia, leo nataka nikuoneshe kama mie naweza
Kila siku atakatumia nafasi ya kunyamazisha tu, sijaoa mimi. Nishakwambia mimi sijaoa, nishakwambia sijaoa.
mkubwa wewe. Nenda huko. Wewe usijifanya rijali.
Mimi nishakwambia sijaoa.
Nishakwambia huku usije.
Na kama ende kwa nishaoa mende kazamu.
Subiri nikuoneshe. Wewe. Huku nishakwambia usije.
Na ndio nishakwambia sijaoa.
Mama wewe.
Kindoki, dadako yupo ndani.
Hapana, dada hayupo, yupo darsa.
Yupo darasa. Sasa hapa mimi nimelijia moja tu. Najua na mahusiano na Arafa. Lakini unajua Arafa kama na Mwarabu, na mzee mmoja anaitwa Mwarabu. Kwa hiyo naye usimuone vile anatoka toka usiku ujue ndo anaenda huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia vile akitoka usiku anaenda kwa huyo mzee Mwarabu?
Yeye anakuona mburura, huna chochote, unakaa tu. Yeye anakitoka naye akirudi na milioni 1, milioni 2.
Sawa, mimi nilisikia. Asante kwa kuniletea habari hiyo.
Basi haya, nasikia inaenda zangu.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu.